Kutabiri kwa kutumia SILKA, lakini kupitia SILKA hiyo hiyo ina makundi yake mawili ambapo ni extrovert na introvert.
Asante sana kaka Brian. Kwao umeweza kutuambia kwamba SILKA ni kama mwenendo wa mtu. Kwao zile tabia za watu una maana ni kama SILKA, si ndio?
Ndio.
Umetuambia kwamba kuna makundi mawili ambayo ni extrovert na introvert.
Yeah.
Kaka Nolan, unaweza kutuambia nini maana extrovert au extrovert ni nini? Yaani katika extrovert tunaweza tukaelewa kuna sifa gani au kuna tabia gani ndani ya extrovert?
Asante. Extrovert tuseme ni kwamba ni watu ambao ni wachangamfu, wana marafiki wengi, lakini pia wanapenda kuongea sana. Wanapenda sana kuongea. Lakini pamoja na hapo ni watu ambao wanasemekana kuwa wachafu kiasili, yani wako rough, lakini ni watu ambao hawapendi kufikiria sana. Wanapenda kufikiria lakini sio kihivyo, hawapendi kuwaza mambo mengi sana. Lakini pia ni watu ambao wanapata nishati kwenye kukaa katika watu wengi, yani wao wana thrive wakiwa wako katika kundi la watu wengi. Kwa hiyo kiufupi, extrovert ni watu ambao ni wachangamfu, na kwenye hii kundi la extrovert kuna makundi mengine tena mawili ambao ni sanguine na choleric. Sanguine huwa linahusishwa na rangi ya orange na choleric inahusishwa na rangi ya brown.
Asante sana kaka Nolan. Lakini pia umeweza kutuambia kwamba katika kundi la extrovert kuna makundi mawili ambayo ni choleric na sanguine, si ndio?
Ndio.
Sawa. Lakini tofauti na extrovert tuna kundi lingine la introvert, si ndio? Tutamkaribisha dada Kere aweze kutuelezea kundi la introvert.
Tofauti na extrovert kuna introvert, na tabia za introvert ni tofautiana kabisa na za extrovert. Introverts mara nyingi huwa wanakuwa na aibu, wanapenda kukaa peke yao, ni wataratibu, wapole, hawapendi kuchangamana na watu, ni watu ambao wanapenda kufanya vitu ambavyo vitafanya wafikiri, kwa sababu mara nyingi wako peke yao, kwa hiyo wanatumia sana nguvu yao kufikiri. Wapaka waongee na wewe, waongee sana, ni lazima wawe wamekuzoea. Kwa hiyo katika introvert kuna makundi mawili, phlegmatic na melancholy.
Je, katika hilo kundi halina rangi? Maana kaka Nolan ameweza kutuambia kwamba kuna orange, sijui na rangi gani kaka Nolan?
Orange na brown.
Vipi kuhusu introvert?
Kwenye introvert, phlegmatic wanawakilishwa na rangi ya green na melancholy ni rangi ya blue.
Asante sana dada Kere. Katika kundi la kwanza ambalo lilikuwa linaelezea extrovert, tumeambiwa kuna makundi mawili, pia limegawanyika katika makundi mawili ambayo ni sanguine na choleric. Dada Shani, unaweza ukatuambia sanguine ni mtu aina gani?
Sanguine ni mtu ambaye ni mchangamfu na sifa za sanguine mojawapo ni mzuri katika kusifia. Pia ni rahisi kwake kufanya urafiki anapokuwa mazingira mageni. Pia ni wana muonekano mzuri na ni wasafi muda wote. Pia sifa za sanguine ni mtu ambaye ni mchangamfu na mwenye maneno mengi. Udhaifu wa sanguine, sanguine hana uvumilivu. Sanguine anasahau wajibu wake. Sanguine hatunzi siri.
Kaka Kene, wewe ni sanguine eh?
Hapana.
Kweli unaweza ukawa ni sanguine kabisa eh.
Hizo sifa zinihusu. Naam, asante sana dada Shani kwa kutuelezea kwa ufupi kuhusu sanguine. Nahisi sanguine wameanza kujifahamu taratibu.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio. Basi katika kundi la extrovert tuna kundi lingine la choleric, si ndio?
Ndio.
Basi tutamkaribisha kaka Bliss atuelezee kwa ufupi kuhusu choleric.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kundi la choleric ni mtu mwenye maneno kiasi na pia ni kiongozi wa kuzaliwa na ni mtu wa kupenda kazi, si mtu wa kukata tamaa, na pia anahakikisha.
Anahakikisha kufanya mambo kwa usahihi pia. Na sifa zake pia ni wana uwezo wa kawaida kiakili, watu wasiopenda kudharauliwa ama kuonewa. Wanapenda kuwatawala wenzao muda wote, ni viongozi kwa asili ya kuzaliwa. Wanawaza kufanikiwa pekee na wala sio kushindwa. Watu wasiokata tamaa mapema, wanajiamini kupita kiasi, hawana woga, ni majasiri sana. Na madhara yake ya choleric, hawana huruma wala unyenyekevu, si madikteta, ni madikteta samani, hawapendi kabisa kupigwa wala kukosolewa. Watu wa kulipiza visasi, ni waonevu, wanapenda dhuluma na ubabe, ni watu wa kulazimisha mambo hata kama hayawezekani.
Asante sana kaka Brice. Kwa hapo tumemaliza katika kundi la extrovert. Tulikuwa maana kulikuwa na makundi mawili ambayo yameweza kuzungumziwa ambayo ni sanguine na choleric. Katika mgawanyiko pia wa SILKA tumeambiwa kuna introvert ambayo alisema pia kuna makundi mawili ambayo ni phlegmatic na melancholy. Dada Mpelwa, unaweza ukatuambia phlegmatic inazungumzia watu wa aina gani au wenye tabia gani?
Asante. Phlegmatic ni mtu mpole sana, pia sio mwepesi wa hasira. Sifa za phlegmatic: hawapendi kuamini wenzao, ni wepesi sana wa kusamehe kwa sababu hawajali, wanafikiri mambo kwa kina. Madhaifu ya phlegmatic ni mabingwa sana wa kuahirisha ratiba. Pia ni warahisi sana wa kuji, ni wagumu wa kujitoa. Pia nyingine hizo tu.
Asante sana dada Mpelo kwa kutuelezea kwa ufupi juu ya phlegmatic, na tumeweza kuelewa kwamba kama wewe unajifahamu mtu ambaye unapenda kuahirisha mambo yani ulipanga kitu fulani, baada ya muda mfupi. Dada Lucy, mbona unacheka? Ni wewe nini?
Hiyo ya kuahirisha, kila mtu ana uwezo wa kuahirisha, sio kwamba ndio umekuwa phlegmatic.
Sawa sawa. Lakini pia ametuambia ni watu ambao ni wapole na ambao hawana hasira za karibu, si ndivyo?
Ndio.
Sawa sawa. Lakini tuna kundi lingine la introvert ambalo ni melancholy. Basi dada Precious, unaweza kutuelezea kwa ufupi kuhusu melancholy?
Asante sana. Melancholy ni aina ya watu ambao ni watulivu na mara nyingi hufikiri sana kwa kina. Hawa watu ukiwatazama, muonekano wao unavutia, maana hupenda sana kupangilia mambo yao na huwa na ratiba. Sifa za hawa watu ni kwamba ni watu wachambuzi kabla ya kufanya kitu, kwamba kabla melancholy hajaamua kitu anaangalia faida na hasara, anaangalia matokeo ya muda mrefu au ya muda mfupi kuhusu hicho kitu. Lakini pia hawa watu ni wanapenda sana mpangilio. Yaani ukiingia kwenye chumba cha melancholy, kitanda kimenyooka, madaftari yake yamekaa vizuri kama ni wanafunzi, lakini pia mazingira yake ni masafi. Lakini pia sifa yao nyingine, hawa watu ni wabunifu na wana vipaji sana. Mara nyingi ni wasanii, wachoraji, lakini pia ni wabunifu. Kwa hiyo wanaweza pia kutunga mashairi na wana mawazo chanya. Lakini pia hawa watu huwa wanajali sana hisia za watu wengine, maana ni watu ambao hisia zao za ndani huwa zinawaendesha sana. Kwa hiyo watu kama hawa hupenda sana kusaidia watu wengine, lakini pia huwa wanaangalia madhara ya maneno ambayo atamtolea mtu mwingine. Vile vile pia hawa watu huwa na madhaifu yao, ni kwamba hawa watu hupenda sana kujikosoa.
Kiasi cha kwamba akifanya kitu ataangalia hivi hivi, huyu amenionaje, watu wameniangaliaje? Hata kama ameimba vizuri, lakini yeye hatojiamini. Lakini pia hawa watu wanapenda sana kutaka ukamilifu, yaani amefanya kitu lakini anaweza akarudia hiyo kazi mara nyingi, yaani ili yeye aione kwamba hapa imekamilika, maana huwa anajali watu wengine wanamuonaje yeye. Lakini pia hawa watu huathirika sana na hukatishwa sana tamaa. Maana sifa yao ni kwamba huwa sana wanajali hisia za watu wengine. Kwa kama mtu anajali hisia zako afu wewe usimjali, lazima huyo mtu atakuwa umemkatisha tamaa sana. Lakini pia hawa watu huwa na wasiwasi na huzuni kwa urahisi, kwa sababu wanaweza wakaanza kukumbuka makosa yao ya zamani. Mfano, mtu kaimba hapa mbele akakosea tu kidogo, akitoka hapo anakaa anawaza, ah, nilikosea. Kwa yeye nyie mshangaa hata mjui kama alikosea au hata alifanya nini, lakini yeye anakaa anajiwaza sana kwamba mmemwonaje. Hawa ndio melancholy.
Asante sana dada Precious. Natumaini wewe ndugu msikilizaji na mshiriki uliokuwa unatufuatilia katika mada yetu ya leo iliyokuwa inaelezea kuhusu SILKA za binadamu. Mi niwape swali la kuwa challenge tu. Naomba kila mmoja wenu aniambie yeye ana SILKA yake ni ipi, maana nyie mmebobea, mmesoma. Mike itapita kuanzia hapa, utuambie wewe SILKA yako ni ipi? Dada Kere, SILKA yako ni ipi? Unaweza kutuambia wewe upo kwenye kundi gani? Unaweza kutuambia tu wewe mimi ni extrovert au ni introvert. Sio lazima utuambie kama mimi labda ni phlegmatic melancholy au ni sanguine choleric au hivyo. Maana hizi sifa mtu hawezi akawa tu na melancholy, lazima awe amechanganya kwenye yale makundi mawili. Kwenye extrovert, kama we ni extrovert basi utakuwa ni sanguine choleric au choleric sanguine. Kama wewe ni introvert basi utakuwa ni phlegmatic melancholy au ni melancholy phlegmatic. Sasa mi nataka niambie nyie mpo wapi?
Mimi kwa tabia hapa nilivyoona, nadhani mimi ni introvert. Mpaka nikuzoee ndo naanza kuongea, yaani utajua kwamba mimi ni mwongeaji mpaka nikuzoee.
Kwangu mimi naweza nikasema ni introvert in nature kwa sababu the same to Kerry ya kwamba utazoea, nitakuzoea endapo na kujua maybe ndo utaanza maongezi vizuri. Asante.
Kwa mimi ni sanguine kwa sababu nina tabasamu zuri. Pia naweza kufanya urafiki katika mazingira mageni.
Kwangu mimi naweza kusema kwamba bado sijatambua, lakini naweza kutoa mfano kwenye Biblia kwamba mmoja wa melancholy alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Asante.
Mimi kwangu mimi ninapenda sana kuwa choleric sababu choleric sio mtu wa maneno wa kiasi, na pia ni mtu wa kupenda kazi, na pia si mtu wa kukata tamaa, na pia ni mark detector.
Amina, amina kabisa.
Mimi najiona kwamba ni introvert kwa sababu nina marafiki lakini sio wengi, na hao ndani ya hiyo sako nilionao ndio ninaongea nao. Watu ambao wako nje ya hiyo sako naona ni vigumu sana ku interact nao vizuri. Kwa mimi naona mimi ni introvert.
Mimi naweza nikajielezea, sijui ni kundi gani, lakini mimi ni mpole sana, sio mwepesi wa hasira.
Amina dada Mpelwa. Kaka Kene, wewe ni extrovert, introvert na au ni melancholy ni original?
Sijajua mimi kama ni melancholy, lakini ninahisi ni introvert.
Na mimi pia mnataka niseme? Mimi nitaungana na dada pale. Sisi sanguine ni rahisi kutengeneza marafiki. Mimi nikikutana na wewe nitakusalimia, nitakukaribisha hivyo. Sisi ni extrovert mimi na dada. Kwa hiyo nyie wote mmekimbilia introvert kwamba hamuongei. Haya, lakini Mungu anawaona. Kuna ongeaji hapa.
Basi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu tu ambacho kilikuwa kinahusu SILKA. Ningependa kuwakaribisha siku nyingine tuweze kutufuatilia. Mlikuwa na mimi Lucy Mwekwa pamoja na
Kennedy Mwekwa pamoja na mabalozi wote wa mtaa wa Mikocheni.
Mwisho wa kipindi hichi tutaletewa wimbo kutokea mabalozi, kutoka kwa mabalozi ambao wanatoka katika mtaa wa Mikocheni. Karibuni.
Hasha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie, ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri heri.
Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya.
Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri heri. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni.
Tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri heli. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri heli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe mabalozi kwa program hiyo nzuri. Tumeweza kujifunza kuhusu SILKA, na SILKA ni kati ya